HudumayaUamsho na Matengenezo ya Kanisa katika kuelekea kongamano la maombi na toba kwa taifa.
Nianze na agano. Ezekieli 30. Sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Lakini naweza tukaishia tu mstari wa 5 huku wa 7 mwenyewe ukisoma nyumbani. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi. Tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, pigeni makelele ya uchungu, ole wa siku ile, kwa maana siku ile i karibu, siku ile ya Bwana i karibu, siku ile ya mawingu, itakuwa wakati wa mataifa. Weka pointi yako ya kwanza kwenye jambo la agano, itakuwa wakati wa mataifa. Anaposema siku ya Bwana i karibu, noti mwalimu aliyetufundisha hapa kupitia projector alipozungumzia habari ya kurudi kwa Yesu na mambo kadha wa kadha, amenigusa sana, moyo wangu unalia ndani. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Lakini pia askofu, Mungu akubariki kwa kumsikiliza Roho wa Mungu ndani. Mungu akubariki sana. Si watumishi wa Mungu walio na dhamana kama ya kwako. Wanaweza tu kumsikia mtu kama Paulo alafu akasema karibuni ikiwa mna neno juu ya watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pengine kwa namna hiyo tutafahamu makusudi ya Mungu mengi sana kupitia mzee wetu Mzee Malasi. Itakuwa wakati wa mataifa. Sasa anaposema wakati, maana yake siku ya Bwana i karibu, lakini hautakuwa wakati mwingine, sio wakati wa taifa la Israeli, ni wakati wa mataifa ambayo yanaonekana kuwa yametengwa na Kristo, yaani kwamba uokovu sio wa kwao, kwa hiyo hauwahusu isipokuwa taifa la Mungu Israeli peke yake. Kwa hiyo siku ya Bwana i karibu, lakini watakaokuwa na dhamana katika siku ya Bwana kuihubiri injili ya uamsho na matengenezo ya kanisa, si Tanzania tu, bali Tanzania ndiyo itakayosimama kama nchi ya agano. Nitaieleza hapa. Lakini anaposema itakuwa wakati wa mataifa, maana yake sanduku la agano tunalo huku sisi, liko huku Afrika sanduku la agano, lakini haliko katika nchi yoyote isipokuwa nchi ya Tanzania peke yake. Hapa ndipo kuna sanduku la agano. Nitakwenda kuonyesha kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nafafanua hicho kipande kwamba itakuwa wakati wa mataifa. Anasema na upanga utakuja juu ya Misri. Kumbuka Misri ni mtoto wa Hamu, katika watoto watatu wa mzee Nuhu alizaa watoto Shem, Yafeti na Hamu. Kwa hiyo unaposema Misri sio nchi, Misri ni taifa, taifa ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Taifa ni mtu. Kwa hiyo Misri, upanga utakuja juu ya mtu anaitwa Misri, ni mtu. Wengi wanakimbilia nchi, itakupoteza. Wewe shika, itakuja juu ya mtu anaitwa Misri. Na dhiki itakuwa katika Kushi. Kushi ni ndugu wa Misri, katika ule uzao wa wale watoto, kwamba Misri akamzaa nani na nani akamzaa nani. Ukienda Mwanzo utayapata, sio mpaka uende chuo cha Biblia. Ukifungua kitabu cha Mwanzo tu utagundua haya mambo yako hapa. Misri na Kushi. Anasema watakapoanguka watu waliouawa katika Misri, nao wataondoa wingi wa watu wake, na misingi yake itabomolewa. Kushi na Putu na Ludi na watu wote waliochanganyika. Anaposema Kushi anamaanisha Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Kamata hiyo. Alafu anasema na Putu na Ludi na watu waliochanganyika na Kubu na wana wa nchi ya Agano wataanguka kwa upanga pamoja nao. Bwana alinisemesha mambo haya nikiwa Morogoro mlimani miaka mitatu. Kwa namshuhudia mtumishi wa Mungu askofu hapo. Mungu aliponipa ujumbe wa taifa na ulimwengu mzima, akaniambia nenda akapotelee mlimani huko. Kweli nilipotelea mlimani. Nina ushuhuda mzito sana mpaka nakuja kukubali kwenda hapo Morogoro, ambapo leo ukiuliza ujio wangu na maendeleo yaliyopo sasa kwenye kile nilichokibeba, mpaka mimi huwa nashangaa Mungu kwamba Mungu sio muongo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu sio muongo hata aseme uongo. Anasema na Watu wa nchi ya agano. Bwana akanambia, hawa watu wa nchi ya agano unaowasoma hapa waliochanganyikana ni nchi yangu Tanzania. Lakini nchi hii haikuwa inaitwa Tanzania hapo kwanza. Wengine wanasema Tanganyika, lakini kabla ya Tanganyika huko nyuma kuna jina lake, na kabla ya hiyo jina kuna jina lake hii nchi. Kwa hiyo Bwana akanambia hii ni nchi yangu ya agano. Sasa nikashangaa wakati watumishi wa Mungu wako hapa, huyu kijana amesema hapa kwamba nchi hii kuna kitu kizito. Zunguka nchi zote za Afrika, nchi zote za duniani, hakuna kama hii nchi. Haipo. Haipo. Hii ni nchi ya agano na kuna sanduku la agano hapa. Na Bwana alipotuma akaniambia hivi, kuna watumishi wangu wengi nimewapa dhamana kusimama na nchi yangu na taifa langu, lakini wameliacha kusudi langu, wameliacha, wamejiuza kwenye madhabahu ambayo imekuja kujengwa mpya ya miungu migeni. Akanambia, wakati ananiambia mambo haya ilikuwa mwaka 2020. Akanambia mwaka 2023 hiyo madhabahu itajidhihirisha na itatawazwa, lakini tayari agano imeshafunga, na mimi siwezi kukubali kama Mungu, sitakubali nchi yangu ya agano ifanye makubaliano na nchi nyingine kiagano na miungu mingine, sitakubali. Na Bwana akatangaza mapigo kama endapo watumishi hawatasimama. Akaniambia kanisa langu limeacha nafasi, limeondoka nyuani mwake. Lilikuwa liko maeneo ambapo Mungu anasema likikaa hapa nazuia ghadhabu, lakini lile kanisa limeondoka. Kanisa ni nani? Ni watu, watumishi wa Mungu wameondoka pale nyuani pa Bwana. Kuna mahali wameenda. Unajua wameenda wapi? Wameenda kutafuta hela. Wanaitumia madhabahu ya Mungu kama njia ya kupata faida zao. Bwana akichungulia mbinguni, anatazama nyuani mwake, barazani kwake, haoni mtu asimamaye mahali hapo. Haoni. Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu, tunakimbizana na muda, maana huku nyuma tumesimamiwa na mzee wa siku. Anasema nenda kwa kila mtu atakayekutuma, nenda. Hiyo madhabahu lazima tuiangushe. Lakini nikamwambia Mungu, imewezaje kujengwa hiyo madhabahu? Nani karuhusu ijengwe? Kanisa limeruhusu. Nikasema Mungu, siku na waombaji wanaomba, wako watu wanaomba. Akasema wanaomba ili wapate faida zao. Sasa kila nilichokuwa nacho nataka kukisema, mtumishi ameshasema. Huyu kijana nilikuwa nimebeba mzigo wa kupasuka, ilikuwa nipasuke hapa, lakini amenipunguzia mzigo. Labda pengine ningepewa dakika 40 kama mzigo usingepunguzwa, ningepewa dakika 40, lakini nimepewa dakika 15. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokwambia, ninakwambia kweli tu. Bwana akaniambia kuna watu nitakuunganisha nao, nitakukutanisha nao kwa ajili ya kazi yangu. Akaniambia waendee wazee kwa habari ya kuivunja hiyo madhabahu iliyo katika nchi hii ambayo ni ya miungu mingine. Akasema ni mambo mazuri nilisemeshwa mwaka 2020. Akaniambia mwaka 2023 inapewa jina na inatawazwa. Kwa hiyo kutakuwa na mapigo kuanzia 23 mpaka na 30, miaka 7. Si tu kwa sababu gani? Tanzania imeacha nafasi yake kama kanisa la Mungu. Kwa hiyo Mungu anaizungumzia nchi, sio kwa jina la Tanzania sasa. Kwa jina lile aliloniambia katika roho. Ni jina gani? Hiyo naongea na watu wachache waliokubali kuingia na kukubali kwa ajili kusimama kwa ajili ya taifa, kusimamisha madhabahu ya Mungu iliyobomolewa. Lakini agano lipo, maana yake ni kwamba mahali ambapo agano lipo, ujue kuwa sanduku liko hapo. Kwa hiyo kwa sababu agano utambulisho wake ni lile sanduku. Ndio maana utaona wana wa Israeli walipokuwa wakimwacha Bwana, Bwana anaruhusu sanduku lichukuliwe kwenda kwa mataifa. Maana yake ni wamelihalifu lile agano. Niseme hilo moja, maana muda hautoshi na kimbia kimbia na luka luka. Jambo la pili, Malango. Malango. Nehemia anasema sura ya 7 juu ya malango. Mtumishi wa Mungu amezungumzia juu ya watoto wachanga. Mungu ameweka misingi yake huko ndani kwa watoto wachanga. Hilo neno watoto wachanga. Hey, naweza nikatuliza hapa masaa 100. Tunalia tu wala nyumbani hatutatamani hata chakula. Hatuwezi hata kutamani chakula. Halafu mimi nikajua, nikasema Bwana, haya mambo hivi wewe ndivyo ulivyojificha namna hii? Ndivyo Mungu ulivyojificha namna hii? Kwa sababu gani? Watu walipokuwa wakianza kuomba, angalia, hivi inawezekanaje? Nyumba imepasuka. Crack. Imepasuka. Alafu unamleta fundi. Unamwambia nyumba yangu imepasuka. Anaacha kushughulikia ukuta, anapanda juu ya paa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maombi tunayoomba leo. Hatujui chanzo cha tatizo. Kwa sababu nini? Maombi si maombi kwa maana ya maneno, kwa maana ya kusema. Kusema ni kusema na kunena ni kunena. Daniel sura ya 9 anasema nilipokuwa nikiomba, hilo ni jambo lingine, na kunena ni jambo lingine, na kusema mbele za Mungu wangu ni jambo lingine. Kwa hiyo kuna kuweza kuwa tunasema hapa lakini hatuombi. Ila mchungaji katuambia tuingie kuomba, tukaanza kusema, lakini sio kuomba, ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokuja kwenye dhana kama hii, wanawake waombolezao kitaifa, angalia Mungu anachoangalia hawa wanawake, haangalii jinsia, ila sisi tumebeba jinsia. Anaposema hiyo dhana aliyepewa maono haya, wanawake waombolezao, kama ni mama kama ni baba, Mungu alimaanisha bibi harusi. Yuko wapi bibi harusi? Sasa unaonaje bibi harusi muda ambao anatakiwa kwenda kufunuliwa shela na aanze kunyata kwenda kufunuliwa shela na bwana harusi ambaye ni mume wake anayemwambia jiandae na kuja, unamkuta yuko mtaani anasugua kucha. Akitoka hapo anakwenda kucheza zile ngoma za Dar es Salaam, wana zile ngoma zao zile, sio zinaitwaje, vigodoro. Ndio leo kanisa linacheza vigodoro. Bibi harusi leo anacheza vigodoro, huku bwana harusi anamsubiri ukumbini. Bwana harusi yuko kwenye vigodoro na bibi harusi, bwana harusi anamsubiri bibi harusi aliye kwenye vigodoro. Sasa anapozungumzia dhana ya maombi, maana yake ukifuatilia maandiko anasema Yesu akaenda mlimani akakesha huko usiku kucha akiomba. Anaposema ile Yeremia, Nehemia sura ya 7 mstari wa 3, angalia maandiko yanavyozungumza. Ikawa hapo ukuta ulipojengwa, nianzie wa kwanza niende mpaka wa 3, na milango imekwisha kuinamishwa, kusimamishwa, na mabawabu na waimbaji na Walawi wamewekwa. Ndipo nilipomwambia ndugu yangu Hanani pamoja na yule Hanania jemedari wa ngome kuwa na amri juu ya Yerusalemu. Kuwa na amri, sio ombi, amri. Hebu sema amri. Amri juu ya Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu huyo na mwenye kumcha Bwana na mwenye kumcha Mungu kuliko wengi. Nikamwambia yasifunguliwe malango ya Yerusalemu kabla halijachomoza jua, nao walinzi wangali wanasimama bado, waifunge milango mkaikaze. Maana yake malango ni kila mtu anapita hapo. Huwezi kuingia ndani bila mlango. Huwezi kuwa mtu mzima bila kuwa mtoto mchanga. Huwezi kuwa mtoto mchanga bila kupokea baba yako asipoachilia mbegu kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia dhana ya kanisa tunamaanisha malango. Shetani wakati Yesu anajenga kanisa lake, anasema, anazungumzia malango ya kuzimu hayataliweza. Sasa malango ni jambo pana hilo. Nimekuambia watoto wachanga. Wakati Mungu anambariki Ibrahim, jambo la kwanza akumwambia si tu kwamba nakuletea fedha au kwamba nakuletea dhahabu. Uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Vichimbuko vinakoingilia vitu. Sisi wote tulikuwa wanafunzi wa kindergarten, wote tumepitia nursery hapa. Kama tumeruka Basi Ngumbalu, lakini tumeanza huko chini chekechea. Leo tumekaa hapa. Watoto wako wapi? Malango yako wapi? Hivi unavyotuona leo ni kwa sababu kuna mtu alikuwa anaitwa Moses Kulola, alikubali Injili, akaenda kuhubiri Injili ya kweli, tukapatikana sisi. Haya, wako wapi wahubiri wa Injili ili tuyasimamishe malango? Wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi? Anaposema yasifunguliwe malango kabla jua halijachomoza, maana yake yakifunguliwa malango na jua halijachomoza, ujue kwamba kuna giza litayafunika hayo malango. Vyanzo, mwanzo. Jambo la mwisho, familia. Nazungumza tu kidogo. Malango ya taifa hili ambayo ni nchi ya agano, watu waliyafungua kabla jua halijachomoza. Ndio maana unaona hali hii. Unaona hali hii. Mtumishi alikuwa anatoa takwimu hapa ya watoto wetu wanavyoingiliwa kinyume cha maombi. Nilikuwa Arusha, mkuu tena kiongozi fulani ana ngazi kubwa tu serikalini, ana mtoto wake wa darasa la 3 wa kiume, ni mtu mkubwa sana. Kesi imelindima kwenye mahakama, lakini anashinda tu yeye. Lakini kila siku akitoka kwenye kesi namlawiti mtoto wake wa kiume wa darasa la 3. Mke wake kazunguka, kazunguka, kaenda ustawi wa jamii, kaenda wizarani, no majibu. Baba kisha kakaambiwa, ili uwe tajiri na uendelee kukaa kwenye hicho cheo, lala na mtoto wako wa kiume. Mtoto analia, mama anakufa. Sio kwamba mama asikii, baba amefunga mlango, amna mlawiti mwanao wa kiume darasa la 3. Amefunga mlango. Baba fulani, unyama gani huu? Baba anaendelea tu. Sio kwamba vyombo vya dola vipo, vipo. Na yeye ni mtu fulani kwenye hicho chombo kubwa tu. Unafanyaje? Kila akienda anamwaga hela. Na mikataba ile ya kifrimasoni inamlinda. Anaendelea kufanya. Mama amelia, amekonda, anashindwa afanyeje, abebe mtoto wake aondoke naye. Anamtafuta kwa bastola kumuua. Niletee huyo mtoto, la sivyo nitakuua, roho yako iko mkononi mwangu. Unasemaje? Malango yamefunguliwa. Kwa hiyo tunaposimama na dhana hii, tunaenda kwenye maombi ya mkesha wa kitaifa Dar es Salaam kupitia huduma hii ambayo watumishi wa Mungu walipewa maono. Wakati Mungu anaambia taifa lisipolingana, lisipolia kilio cha kulingana, I say hii nchi yangu naipenda kweli kweli, lakini nitaisahau. Nitaisahau. Kwa sababu nani kamfundisha huyu mtumishi wa Mungu kijana kwamba hivyo anavyopaswa kwenda ndivyo anavyopaswa kwenda, bila fedha, bila dhahabu? Maana ndivyo Mungu alivyoniambia mimi, nenda usitake fedha wala dhahabu, kanitumikie. Milima ni ya kwangu, jangwa ni la kwangu, porini ni kwangu, machozi ni ya kwangu. Heshima iko wapi kama malango yamefunguliwa kabla jua halijapambazuka? Hiyo ni issue nyingine. Jambo la mwisho, familia. Nimalizie. Hilo ni jambo kubwa. Muda wangu dakika 5 5 nimepewa, lakini nimeshazidisha. Namalizia. Nimekula dakika ngapi? Sijala eh? Nimekula dakika za watu. Ngoja nimalizie. Mathayo 1:1. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Mambo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Hiki ni kitabu cha ukoo. Ukoo ndio unaotekeleza familia. Mwana wa Daudi, Yusufu, mume wa Mariamu, yuko wapi? Yuko huku chini sana. Kwa nini hakubeba dhamana ya kutambulishwa kama kiongozi wa familia? Anatambulishwa Daudi wa mbali, alafu anakwenda kwa Ibrahimu.
Pale kutoka Daudi kwenda Ibrahimu, pale kuna watu wengi sana, lakini wamerukwa. Akatafuta Ibrahimu na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapotaka kulitengeneza kanisa la Mungu familia, tunaposema kanisa la Mungu wamama waombolezao, bibi harusi, maana yake mzee alikuwa anazungumzia kuhusu maadili hapa. Anasema hatuwezi kujenga misingi, hatuwezi kujenga kulipata kanisa la Mungu bila kurudi kwenye misingi. Anaposema misingi anamaanisha familia. Anaposema familia anamaanisha baba na mama. Sasa angalia, anazungumzia swala la ukoo. Sasa angalia Yesu anazungumza, mwandishi Mathayo, huyu mchungaji jamaa, anasema hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Maana yake kama tusiporudi kwa Daudi kumuuliza Daudi alikuwa nani, maana Daudi ndiye aliyesema Bwana amwambie Bwana wangu uketi wewe mkono wangu wa kuume. Alimwambia Bwana wangu hata nitakapoweka adui zako chini, adui zako chini ya miguu. Hao jamaa wakaja kumwambia, wewe si mwana wa Daudi, umepataje kuwa mkuu? Akasema kasomeni maandiko kuhusu Daudi. Alikuwa ni mfalme na kuhani. Daudi alikuwa ni mfalme na kuhani. Kwa nini unasema mfalme na kuhani? Maana yake kuhani walikuwa wanatoka katika ukoo wa Lawi, lakini Eli akakorofisha, biashara ikaishia hapo. Akasema kuanzia leo huu ukoo hautahudumu tena kama makuhani. Akachagua kabila ambayo Ibrania 7 inasema kabila ambayo Musa hakunena habari zake kwa habari ya ukuhani. Nani? Yuda. Yuda nani? Daudi. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mfalme lakini alikuwa ni kuhani. Kwa nini awe mfalme na kuhani? Maana yake Yesu, hatuwezi kulipata kanisa la Mungu mpaka tutengeneze familia, turudi kwenye asili yetu. Asili yetu ni ukuhani na ufalme. Sasa angalia mfalme anapotaka kupitisha jambo lake, mfalme wa nchi kama Tanzania tuna rais wetu. Rais anaweza akaomba ada ya wanafunzi shule. Mungu naomba, nafunga na kuomba Mungu anipe ada. Rais anaweza akafunga, Mungu nipe kodi ya nyumba. Si mfalme? Aya, nenda kwenye dhana ya kuhani. Kuhani walikuwa wanaingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu kwa mwaka. Anaingia kule patakatifu ili afanyeje? Ili awaombee watu na kuwatakasa, kama alivyokuwa anafanya Musa na kuwanyunyiza watu damu na kuwatakasa. Kuhani maana yake kuhani alikuwa ajiombei mambo yake ya kifamilia nyumbani kwake na watoto wake, alikuwa anasimama na ajenda za watu. Leo tunaomba nini kwenye dhana ya kulirudisha kanisa la Mungu kusimama katika injili ya kweli ya uamsho na matengenezo ya kanisa? Tumeacha nafasi, hatuwezi kurudi mpaka turudi kwa Daudi na Ibrahimu. Maana kwa Ibrahimu ni baba wa mataifa mengi, kwa Daudi mfalme na kuhani. Sasa sisi leo tunapokuja na dhana hiyo, angalia kuhani anavyojiandaa, angalia kuhani anavyovaa. Wewe ni kuhani, umevaaje? Makuhani walikuwa wanavaaje? Sizungumzii mavazi ya kimwili, hayo ajua Bwana, na mapambo ya mwili ajua Bwana. Roho Mtakatifu atakushuhudia ndani yako kwamba hivi ulivyo ni sawa kama kuhani. Je, ukiwa mfalme wa nchi utasuka hivyo? Ukipewa nchi kuwa rais wewe utasuka hivyo? Je, ukipewa nafasi ya urais utavaa hivyo? Ukienda bungeni kuwa mbunge utatuvalia hivyo? Si unanielewa? Nazungumza tu kidogo ili Mungu, ili unaposimama kupeleka ajenda, Mungu anapokuangalia anakuangalia, huyu ni mfalme amekuja na ni kuhani amekuja, nimsikilize kuhani. Baba, baba, una nini mwanangu? Mwenye nyumba amekuja kudai kodi, sina hela, biashara imekwama, TRA wamefunga biashara yangu. Eti mfalme anaomba hivi. Yaani rais anaenda Marekani kuomba mahitaji yake binafsi. Wewe ni mfalme, maandiko yanasema ile Ufunuo 5:9 na mpaka 11, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, akawafanya wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa unaendaje? Unaenda kuomba ukiwa kuhani?
Ndio maana kanisa la Mungu haliwi familia, maana sharti kanisa la Mungu lirudi kuwa familia ya Mungu. Sasa leo kanisa, dunia ndio imehamia kanisani. Tunasema wapi? Tutauondoa ushoga. Unajua Mungu alichonisemesha wakati nilipokuwa nikimwambia Mungu niombeje kwa habari ya huu ushoga na huu ulawiti, kama mtumishi alivyokuwa anasema. Mungu akanambia, waambie wanawake na wanaume waache huo mchezo. Unajua hiyo roho imetokea wapi? Wanaume waliooa wanawalawiti wake zao, tena ni wazee wa kanisa na wamo makanisani, na wamama wameshanogewa na wenyewe wanataka hiyo. Alafu unasema mtoto wangu wa kiume amekuwa shoga, wakati vitandani usiku wamama wanaadhimisha kubakwa kinyume cha maumbile, wanafanyiwa hivyo, na baadaye wanakataa, wanakataa, baadaye wanazoea. Utalipata wapi kanisa la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Angalia hiyo roho, angalia hiyo roho inavyotembea. Sasa huyu mwanaume Yesu anataka kanisa lake, taifa lake lilie kilio cha kulingana. Haiwezekani ulie kilio cha kulingana kama msipofanana sura. Hicho sio kilio. Maana yake kuna wengine wanapata bonus kwenye kilio. Sisi tunalia juu ya taifa letu, kuna wengine wanapata bonus humu ndani, humu wanapata bonus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukilia kilio, ishi hapa. Niishi hapa. Ukilia kilio, dunia itajua Tanzania imelia. Ukilia kilio, Afrika itajua Tanzania inalia. Na sisi ndio tumepewa dhamana ya kusimama na mataifa yote duniani kuihubiri injili ya kweli, lakini tumejisahau na tumechelewa. Sasa ni wakati, kwa sababu baba yetu yupo na amekubali kutupokea na tufanye naye kazi. Tunasema Bwana, zuia ghadhabu yako, maana askofu amesema hakuna ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuta zote, ngome zote ambazo maaskofu na wachungaji wameziweka lazima zianguke ili tuisimamishe kanisa la Mungu.
Makofi zaidi kwa Bwana Yesu. Makofi zaidi kwa Bwana Yesu.
Sasa ni lazima kufanya toba, maombi na kumlingana Bwana juu ya taifa letu la Tanzania.